Hujambo mtazamaji, popote pale ulipo kwa hivi sasa unatazama Tamrini. Ni kipindi ambacho kwa kawaida huwa kinakujia kwa muda wa saa 6 hadi saa 7 za mchana, na tutakuwa tunakuarifu kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo hazifanyiki tu katika kaunti ya Nairobi bali katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai. Kwanza tu tuanze na shajara. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tunaanza katika kaunti ya Nairobi ambapo waziri wa leba Simon Chelugui anazindua ripoti kuhusiana na dhulma dhidi ya watoto wakati huu wa janga la COVID-19. Ni ripoti iliyofanyika hivi majuzi tu. Hebu tumsikize. Mtazamaji, kuna hitilafu ya mitambo hapo. Tutakapokuwa tunapata hiyo taarifa kwa uzuri, tutakuwa tunakufahamisha na ni ipi Chelugui anaposema. Mtazamaji, kumbuka katika sehemu yetu ya mahojiano hii leo tutakuwa tunazungumza na mojawapo ya wahusika, afisa mkuu katika idara ya inayoshughulikia masuala ya polisi hapa nchini, anafahamika kama Joe Onyango. Atakuwa anatueleza idara ya wafanyikazi imeathirika vipi kuhusiana na janga la COVID-19 na katika idara hiyo wanafanya nini kuhusiana na swala hilo. Mtazamaji, naarifiwa kwamba kabla hatujavuka huko, kwanza tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo mwenzangu Junei Karisa atakuwa anatufahamisha kuhusiana na biashara. Unakumbuka kwamba safari za ndege zimerejelewa hapo jana. Junei, iwapo unanipata, zamu ni yako.
Naam, Gladys Mungai nakujia moja kwa moja kutoka Shanzu ambapo hii leo naongea na watu kutoka sekta ya utalii ambayo ilikuwa sekta mojawapo iliweza kuathirika zaidi na janga hili la corona. Na kufikia jana tuliona kwamba ndege za humo nchini ziliweza kurudi na tutaona kwamba sekta hii inategemea sana watalii ambao wanatumia ndege hizi ili kuweza kuleta ushuru katika baadhi ya mahoteli hapa katika kanda ya Pwani. Na mtakuwa tunajiunga tu nao watueleze tu wamejitayarisha kivipi, maanake ukiangalia ni kwamba Wizara ya Afya iliweza kutoa vigezo muhimu na kuona kwamba sekta hii imeweza kujiweka dhabiti ili kuona kwamba watalii wanapofika maeneo haya wanaweza kuangaliwa vilivyo na wanaweza kukaa mahali ambapo pako sawa ili virusi hivi visiweze kusambaa. Na leo pia upepo umezidi, ukiangalia kwamba tulitarajia kwamba upepo huu utaanza kuanzia leo, na si hapa tu tumeona kwamba mvua inanyesha vilivyo kutoka maeneo hapa katika kaunti ya Mombasa, na utatuia radhi tu ukiona umezidi tu kadri tunapoongea tu, lakini kwa sasa acha tu nimkaribishe tu Victor Shitaka atueleze mawili matatu. Sekta hii imeweza kudorora sana kwa miezi mitatu sasa. Je, umejiandaa kivipi? Ukiangalia kwamba ndege za humo nchini zimeanza na mlikuwa mnategemea sana. Je, mumeandaa vipi? Na tuanze tu na hoteli ngapi zilianza kufungwa na watu wangapi waliweza kutoka kazini na kufikia sasa, je, mumeweka vigezo ambavyo vinastahili kama vile Wizara ya Afya ilivyosema?
Kwa kweli jina langu ni Victor Shitaka, mimi ndo chairman wa Kenya Coast Tourism Association. Kusema kweli, mahoteli zingine zilianza kufungwa mwezi wa tatu. Kama ile hoteli mimi ambayo nasimamia yaitwa Pride Inn Flamingo, tulifunga tarehe 21 mwezi wa tatu, March. Alafu hoteli yetu ingine Pride Inn Paradise ambayo ndo kubwa na ya conference sana ilifungwa tarehe 2 ya April. Sasa ukiangalia hiyo ni April, May, June, imefungwa miezi mitatu, na mahoteli zingine nyingi hapa Coast, kutoka Lamu mpaka Shimoni zilifungwa.
Ukiangalia ile pesa mahoteli zimepoteza ni karibu bilioni 10 wakati huo. Ni vizuri kujua ilikuwa wakati wa low season. Kwa hivyo thank goodness. Lakini sasa tumefurahi sana kuwa Rais mpendwa alifungua, na jana tukapata Kenya Airways pia imeanza kuja na pamoja na Flight 540 na hizo ndege zingine. Jumatatu tulikuwa na SGR imeanza kuleta watu, na nafikiria hii itaanza kufungua kidogo utalii hapa the coast. Tulipokuwa jana na Kenya Airways tuliona watu wawili watatu ambao nilijua wamekuja kukaa kwa mahoteli, wengine walikuwa wanarudi nyumbani, lakini sasa imefunguka, watu wataanza kurudi. Mahoteli nyingi wameanza kuweka all the protocols ambazo serikali Ministry of Health walitaka, na kuna mahoteli zinaanza kufungua leo, kuna hoteli zingine zinafungua next wiki ijayo. Kama sisi Flamingo tunafungua wiki ya kwanza ya Agosti kwa sababu tuko tayari. Tumefurahia pia kuwa KTB inasaidiana na mahoteli, tunakuja wote na rates ambazo zitakuwa attractive, zitapendeza ili watu waje Mombasa na waje coast kutoka Lamu mpaka Shimoni. Kwa hivyo tunaomba pia hawa SGR, Kenya Airways, Flight 540 na hizi ndege zote zote zinakuja wapatiane rates ambazo zita attract watu wakuja hapa. Kwa sasa tembea Kenya, jua Kenya.
Lakini ukiangalia jana walisema kwamba wamepoteza mabilioni ya pesa, kwa hivyo wataona kwamba ndege ile nauli ambayo itakuwa pale wataiongeza zaidi. Ukisema kwamba tutafute ambavyo nauli ama kodi ambazo mtakuwa mna wapa wale watalii itakuwa kiasi gani? Maanake sekta imepoteza pesa nyingi sana.
Kwa kweli budget zote za mahoteli zote za KQ, za nchi zote unatakiwa kurarua utupe, kwa sababu tunaanza tena. Mahoteli sijui kwa nini wanasema reopening. Kwa sasa si reopening, ni opening mwanzo. Watu wanaanza ni kama vitu vipya. Zile protocols tumeweka itatoa watu nusu, unaona? Lakini ili tuweze kupatia wafanyikazi wetu njia ya kuendelea mbele. Na hoteli zikifunguka, unajua pia mashamba wanaanza kuuza, benki inaanza kutengeneza, Safaricom, Airtel wanaanza kupata pesa kidogo. Kwa hivyo mahoteli wamekubaliana, ndio tutapatiana rates that ziko fair. Unajua kuna watu wa juu, kuna watu wa kiwango tofauti, watapatiana rates ambazo ziko fair. KTB nao itasambaza kila mahali. Kama sisi tuweza kufanya hivyo na tunaanza mpya, si pia Kenya Airways na Flight 540 inaweza kusaidia. Otherwise watakuwa tu bila wageni. Basi zitaanza kufunguka, watu watakuja, watu wako na magari, barabara ni nzuri, watu watakuja. Lakini tunataka kila mtu apate kitu. Tunataka kuomba pia kaunti zetu 6 za Coast tuambie ndio tuko na malaiseni za kulipa, ndio tuko na mareti za kulipa, lakini nusu mwaka umekwisha. Sasa mbona tulipe ya mwaka moja? Si watusaidie pia, waoneshe wameona tabu ile tumeenda, waseme haya, lipa nusu mwaka ama lipa kwa mipangilio. Sasa wote tukiwa pamoja tunaleta tourism katika shirika letu la Coast, then kweli tuweza kuamka.
Nikimalizia Bwana Shitaka, ni kwamba wafanyikazi wengi waliweza kwenda nyumbani. Je, mna mipango gani? Na wakija hapa, je, ni vigezo gani mumeweka nyinyi ili kuona kwamba wafanyikazi wenu wako salama na wakati watakapotangamana na watalii watakapokuja?
Kila hoteli na kila, na nisemi hoteli peke yake, watu wa tour, watu wa tour buses, watu wa kila kitu ya sekta ya utalii wamejipanga kuangalia kwanza staff wao, alafu wageni, ili isiwe pahali pa kusambaza ugonjwa huu. So najua katika kila hoteli wameweka mikakati, wameweka testing, wameweka wengine wameweka hizi dispensers, lakini dispensers zitakuwa kila mahali. Staff watachekiwa kila siku, wakiingia, wakitoka, kila mahali wanaenda lazima wawe na vifaa ambazo wanavaa, barakoa na vingine, ili hao wasipate tabu na pia wageni wetu wasipate tabu.
Mnaangalia kama mtachukua muda gani ili kuona kwamba sekta hii imesimama tena, maanake miezi mitatu ni mingi sana.
Naona kuanzia August, unajua Kwa sasa shule zimefungwa na watu wamekuwa wamefungiwa nyumbani, watu watataka kutoka ili wapumue tu. Kwa hivyo itaanza polepole, lakini tunapokwenda wakati wa Disemba naona kidogo iki increase, lakini hii itakuwa kwa tu domestic. Huyu CS wetu Bwana Balala sasa anaongea na nchi zote za Afrika, anasema sisi Africa, let us support each other, na hiyo italeta watu wa region. Lakini utalii ya kigeni, international tourism, naona kama ni mwaka ujao ndio utaanza kupick up.
Shukran sana Bwana Shitaka. Gladys Mungai, bado hoteli nyingi hazijafungua hapa katika kaunti ya Mombasa, lakini bado wanajaribu tu kuweka ile mikakati ambayo inayofaa ili kuona kwamba vigezo vimeweza kutekelezwa vile ambavyo vimetolewa na Wizara ya Afya ili kuona kwamba watalii na hata wafanyikazi ambao wako katika sekta hii hawajaambukizwa na virusi vya korona. Tutazidi tu kumpatia nafasi Bwana Shitaka atupe tu mawili matatu, kisha ifikapo taarifa kuu tutaweza kukuletea mengi kutoka watu sekta hii ya utalii hapa katika kaunti ya Mombasa na kanda zima la Pwani. Na kurudisha kwako Gladys Mungai, mimi ni June Karisa.
Naam, asante Junei kwa taarifa hiyo bomba kabisa. Mtazamaji, hizo ni taarifa tu kuhusiana na hali ya utalii katika kaunti ya Mombasa. Tukirejelea hapa studioni, mtazamaji, kuhusiana na sehemu yetu ya mahojiano, nilikuwa nimekuarifu takuwa nazungumza na Joe Onyango ambaye mtazamaji ni mwenyekiti wa taasisi inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi nchini. Joe, tukianza tu tumeshuhudia kwamba taifa limeshuhudia watu kufutwa kazi nchini kuhusiana na janga la COVID-19. Je, kwa mtazamo wako, tunapoanza tu, janga hili limeathiri vipi wafanyikazi nchini?
Kusema kweli janga hii imeathiri sana wafanyikazi na vile vile uchumi, kwa sababu unapata katika sekta ya private sector ilibidi, kwa sababu hawakuwa na namna, ilibidi basi watu wengi sana waachishwe kazi kwa sababu hawakuwa na namna lingine la kufanya. Kwa hivyo kuna imeathiri vilivyo sana sana kwa private sector na wale walikuwa na mapato kidogo kidogo, zile makampuni ambazo zilikuwa zimeanza zile zina inaitwa investment kubwa sana. Vile vile kuna leo katika hii program tutaongea zaidi kuhusu vile tumesha advise wale waajiri na vile vile wafanyikazi namna how to handle hii janga.
Tumeona kwamba kama idara inayohusisha ama inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi nchini, tunaona kwamba kando na taarifa za Wizara ya Afya kwamba watu wavalie maski, watu waoshe mikono, watu waangalie kwamba kuna nafasi baina yao. Je, kama idara inayoshughulikia na kujali masuala ya wafanyikazi hapa nchini, kuna mengi zaidi ambayo mnaweza pengine kuwapatia wafanyikazi na waajiri wao katika kuhakikisha kwamba wafanyikazi ama janga la COVID-19 haliwafikii?
Yeah, nitaeleza kwa urefu zaidi mikakati ambayo kama taasisi tumeambia wale members wa Institute wa Human Resource Management ya kuweka ili ku flatten the curve, ili tusizidi, tuweze kubadilisha mienendo na tabia za watu. Kwanza kuna ile inaitwa physical, kama kuosha mikono, kuhakikisha usafi, kuvaa masks, na hiyo kweli hata serikali imesisitiza sana. Kwa hivyo hiyo physical, kila mtu kwa leo hii ama saizi anaelewa ni nini anafaa afanye. Kwa mfano 1.5 meters distance, kuvaa mask, kuwa na usafi ya hali ya juu, how to sneeze na hizo zote. Kwa hivyo tumeambia wafanyikazi na waajiri kila mahali wawe wanaweka, kama tuseme ukienda kwa supermarket ama ukienda kwa eneo za public pale kuna watu wengi, kwamba kuna ile kuwakumbusha, kama kuweka ma placards, kuweka zile kila mahali kuweka labels kwamba fanya hivi na hivi. But hiyo ni moja tu, bali kuna nataka kuzungumzia also emotional stress, kwamba hii janga imefanya wengine wakaachishwa kazi, watu hawana pesa, hali ya uchumi ni mbaya zaidi na kadhalika. Kwa hivyo emotional stress pia ni kitu ya muhimu sana ya kusisitiza. Ya tatu ni ile inaitwa mental stress.
Unaona katika forums nyingi watu wengi wana hiyo mental, wana undergo mental na mambo ya mental health saizi inasisitizwa mno kwa sababu hii janga imefanya sasa watu wengi sana katika nchi na hasa wafanyikazi wanakuwa na ile mental stress ili sasa aendelee vizuri. Alafu pia mwisho kabisa ni kuhusu of course emotional, intellectual, kwamba vitu sasa lazima zitabadilishwa. Watu hawatarudi kazini sasa, watu wameanza kurudi kazini, hawatarudi kama kawaida, kwa sababu unaona kwamba tuta apply sana teknolojia katika kazi zetu. Kuna lesson fulani kadha wa kadha ambapo tumelearn kuhusu hii janga, kama how do we use technology kazini.
Naam, tukirejelea hilo swala ambalo umemention ama umesema kwamba ni swala la mrundiko wa mawazo. Pengine kama idara ya masuala ya wafanyikazi nchini, kuna pengine mikakati ambayo umeweka, manake pengine niko pale nyumbani alafu pengine nimefutwa kazi, kuna jinsi ambavyo kuna watu ambao umeweka wa kutoa wosia kwa wale ambao wamepata kwamba wamefutwa kazi kutokana na janga hili, mtu anaweza akatoa akapokea msaada kutoka wapi?
Ya kwanza kabisa ukiangalia taasisi ya Human Resource Management tumeanzisha counseling unit kwa upande ya kusaidia wale wa bahati mbaya wale wameachishwa kazi na kadhalika. Lakini sana sana kitu ya kusisitiza hapa ni kwamba wakati COVID-19 ilipofika na wakati ilianza, hapo tuliweza kuwa advise waajiri kwamba wasiwe na haraka kuachisha watu kazi, kwa sababu hatukukuwa tumejua vile management ya COVID itakuwa haswa katika Afrika na katika nchi yetu. Kwa hivyo kabla kufika hiyo wakati wa kuachisha watu kazi ama wakati wa kufanya watu waende katika counseling session na kwa sababu ilitokea ghafla maneno ya COVID, tulikuwa tunahamasisha waajiri wajaribu sana waangalie vile hali ilivyo kwanza kabla kuwa na haraka ya kuachisha watu kazi, kwa sababu kama saizi tunavyoona uchumi lazima itarudi. Lazima tuweke mikakati kuhakikisha kwamba uchumi isizorote, kwamba economy is in place. So kitu muhimu ni the advice kwa waajiri wawe na mikakati taratibu na wahakikishe kwamba the legal aspect zile legislation na Employment Act imefuatiliwa ili watu wasivutwe kazi kiholela.
Naam, kufikia sasa tumeona kwamba kutokana na uchumi kwamba umezorota kwa kiasi kikubwa, unaona kwamba sheria za uajiri zimeathirika kwa njia moja ama nyingine, na unaona kwamba hali hiyo inachangia katika kuongeza idadi ya watu ambao hawana ajira. Kwa mtazamo wako, hali hiyo tunaweza kuimudu vipi?
Kwa saizi kuna bill mpya ya Employment Act ile ina elekeza vile uhusiano kati ya waajiri na wafanyikazi. Na sasa itabidi sasa tubadilishe. Kwa hivyo tuna representatives wenye wana make contribution kwa hiyo bill ya Employment Act kuhakikisha kwamba sasa tumeweka clause ya how to manage hii bill ya pandemic. Kuna Mheshimiwa Sakaja yuko kwa Senate tayari, na hapo tumeweka utaratibu vile kama janga kama hii ya corona ikitokezea itakuwa ni vipi, waajira pia watakuwa na mwelekezo kamili vile to handle hii maneno, kwa sababu kabla corona tukukuwa na utaratibu vile tunaweza handle hiyo maneno in case of nini kama hii kitu abrupt imetokea ghafla kama hii. Lakini kwa saizi tunahakikisha kwamba waajiri pia wanafuatilia Employment Act kuhakikisha kwamba kwa mfano wafanyikazi kabla hawajafutwa kazi waelezwe ni kivipi, what are the other possible alternatives. Na kabla hujavuta mtu kazi ghafla kwa sababu janga imetokea ghafla, kitu ya muhimu ya kwanza ni communication, kwamba je, mfanyikazi ameambiwa, ameelezwa what are the returns za kampuni na ni kwa nini na ni lini, muda gani atapewa grace period ya kujitayarisha na what are the other alternatives. Waajiri sana sana wanapaswa kutayarisha training programs kwa hawa ili watu wengi wasiachishwe kazi, hawana hela.
Hawana mwelekeo, hawatajua wafanye vipi kuelekea mbele. Kwa hivyo waajiri sana sana wanaambiwa what are the kind of programs you need to put. Ni kama tu ile retirement, kabla hujaenda retire unatayarishwa ni vipi maisha itabadilika. Hivyo hivyo ndio vile tuli advise wale waajiri wa prepare the employees for alternatives.
Naam, asante sana. Na unakumbuka kwamba hapo unapogusia kwamba waajiri waweze kuwatayarisha wale maafisa ambao pengine wanataka kuwatoa katika nyadhifa za kazi, unapata kwamba hali iliyoko kwa sasa, unapata kwamba kampuni imesalia na workforce kwa Kiingereza, ama watu wachache sana ambao wanafanya kazi katika eneo hilo, hali ambayo inasababisha kwamba ile kazi inayofanywa badala yake by the end of the day, ama tunapofika mwishoni mwa mwezi, hesabu zikifanyika hapa na pale, unapata kampuni imeathirika kwa njia moja ama nyingine katika mapato yake. Na kando na hivyo, unapata kwamba katika kufutwa, sio kila mwajiri ambaye anakupatia mawazo ama yale maagizo na jinsi ya kufuata katika pengine hela zako. Tumeshuhudiwa kampuni ambazo zinafuta watu na kisha zinawaambia kwamba hela zenu takupeni mwaka wa 2022. Kwa mtazamo wako, hali hiyo ni sawa na mwajiri anayefanya hivyo, na pia mimi ambaye ninafutwa kazi nina haki gani na ninaweza kufuatilia hizo haki vipi?
Okay. Ni kweli hiyo ni kosa kubwa sana kwa ajiri ambao wanafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo, kwa sababu hauwezi achisha mtu kazi alafu mwambie waelewa kuna hela ule ata survive kivipi ule kama mfanyikazi. Wale waajiri inaitwa responsible employers hawatafanya kitendo kama hiyo, lakini kuna wale wachache irresponsible employers, wale watakuwa either wamechukua advantage ya COVID kwamba sasa kuna corona, labda hali yao haikukuwa sawa hata kabla corona, kwa hivyo wamechukua advantage ili kuachisha watu kazi kiholela. Hiyo haifai na pia ni illegal katika Employment Act kwamba kama ulikuwa na contract, umeajiriwa na kuna contract, na katika ile contract inaonyesha kwamba kuna grace period wa mwezi moja ama miezi 3 kabla notice period, inapaswa ipewe hivyo hivyo. Lakini vile vile wafanyikazi kama wale wana mapato ndogo wanafaa kuwa wajue suluhisho si kukimbia kotini. Na kuna suluhisho employer na employee ama mwajiri na wale wafanyikazi wanafaa kuwa wana zile policy ambazo zina guide kila kampuni. Kitu muhimu tunasema sisi kama watu wa human resource ni kwamba kila kampuni inafaa kuwa na zile regulations, human resource policies and regulations, kuonyesha step by step namna ya kuachishwa kazi ama step kama wale wanataka kufanya kureduce workforce. Lakini hata hivyo, kabla waajiri wafike katika hiyo kiwango, kumbuka kwamba tulikuwa tunasema kuachishwa kazi ndio ile ya mwisho kabisa. Kuna mikakati katika kampuni karibu zote that kutakuwa na alternative. Kama hauwezi fanya hii kazi yako ya kawaida kwa sababu imeathiriwa na corona, basi what is the next alternative? Ni ipi ile kazi unaweza design kufanya ile inaitwa job design, kwamba yes, haiwezi fanya hivyo, lakini wafanyikazi watakubali kupata mshahara imepungua, ama wafanyikazi watapatiwa sasa ile flexible work plan, waje kazini half the time na wakae nyumbani half the time. Sasa yale mapato ita reduce. Kwa hivyo tunasema kuachishwa kazi ndio ya mwisho kabisa, ndio ile the last resort. Wafanyikazi pia wako na rights, zile rights zao enshrined in the constitution. Kitu ya kwanza inafaa kwa hiyo communication, wanaelewa ni kwa nini na kampuni inaelekea kivipi kwa mapato, so haiwezi kabisa kulipa. Lakini ile kitu tulisisitiza mwezi wa kwanza ya wakati corona ilipoingia ni kwamba wafanyikazi wasiachishwe kazi kabisa, bali wakae nje wapumzike kwa muda wakati the national government, serikali inajaribu kuangalia mikakati ya kumanage economy, kwa sababu economy ikirudi basi wale wangeweza kurudi kazini.
Naam.
Ya mwisho kabisa ningependa kusema kwamba kotini ama kwenda katika koti is the last resort, but inapaswa kuwa na mikakati, na Human Resource Institute of Human Resource Management wana wale professionals wale wako tayari kuja kati ya wafanyikazi na waajira ili kupata suluhisho towards hiyo kama kuna disagreement kati yao.
Naam. Kabla hatujavuka katika wadhifa wako kwa idara ama kwa njia moja ama nyingine, unahusika katika idara ya wafanyikazi wa maafisa wa polisi nchini, nikuulize tu iwapo kuna watu ambao wameathirika kando na idara ya masuala ya wafanyikazi ya kitaifa nchini, kuna kambi, iwapo nipo Migori, mwingine yuko Nyeri, mwingine yuko Mombasa, kuna kambi tofauti tofauti katika nchi hii ambapo mtu ambaye ana masuala ya kurundikwa na mawazo anaweza akaenda kupata ushauri nasaha. Kambi zipo na wapi?
Kweli tu kambi ziko, tunafanya kazi kwa karibu kama National Police Service Commission na National Police Service ambaye hapa kuna Inspector General. Kwa hivyo kama watu wa HR, kazi yetu haswa ni kupatia wale line managers, kama kwa mfano katika polisi kuna wale makomanda na Inspector General, kuwapatia zile maarifa ya kuhandle human resource, kuhandle rasilimali watu ili waweze kujua how to deal na vitu kama emotional stress na vitu kama financial management during this time na vitu kama ili ile stress wako naye basi wasienda wapatie ama waipeleke somewhere else, kwa sababu ni ubinadamu, ni rahisi sana ukiwa na stress wewe kama huwezi manage stress yako basi utapelekea stress kwa yule mtu mwingine, aidha kazini ama. Kwa hivyo katika idara ya polisi, na juzi Inspector General alizindua zile counseling center na alisema kuna regions, kila region iko na wale counselors, wale wanafanya kazi pamoja na polisi, na polisi wenyewe pia kuna counselors wale wanaweza askari akiwa na shida kama ni mental stress, kama ni emotional stress, basi wanaweza enda pale. Kuna moja hapa pia Nairobi, ile tuna sasa tunazindua, itakuwa ni kama referral ya hayo maneno ya kusaidia askari katika mambo ya counseling ili ipunguze the stress level. Stress iko kila mahali. Ukiona kwa mfano America ambayo aliyetokea wakati wa kifo cha George Floyd, the level of stress ilifika hiyo kiwango. Sasa inamaanisha sio Kenya peke yake, but kila mahali, kwa sababu ya hali ya uchumi kuzorota.
Naam, hizo kambi ambapo watu wanaenda kutafuta ushauri nasaha sio tu za maafisa wa polisi, mwananchi wa kawaida anaruhusiwa kwenda pale kusaka ushauri.
Kwa saizi hatujafungulia wananchi wa kawaida wajua vizuri sana katika national level kuna ile call center ya ilizinduliwa hivi majuzi ya kila wananchi wa kawaida unaweza piga simu pale basi upate usaidizi kukusaidia katika ukiwa una undergo whatever stress level, na kuna wale ma professional ma counselors wale wako pale wa kusaidia wafanyikazi na kusaidia the general public, na nafikiri ilizinduliwa hivi karibuni, so for general public wako na yao. Hizi tunajaribu kuzindua ni ya maafisa wa polisi because kwa sababu wako na unique difference katika hali ya kazi.
Naam, asante. Tukija katika maafisa wa polisi sasa, tuvamie idara hiyo, na ni kwamba katika tangia mwezi Machi hadi sasa ni miezi 4 tangu taifa liliporipoti kisa cha kwanza cha COVID-19, na tukaona kwamba sheria ya kutotoka nje inatekelezwa na walio katika mstari wa mbele kutekeleza sheria hiyo ni maafisa wa polisi. Je, mnaweka mikakati gani kuhakikisha kwamba watakapokuwa wanatekeleza hiyo sheria, kuhakikisha kwamba wananchi havunji sheria ya ile ya curfew, ni vipi ambapo maafisa wa polisi hawapati kujiweka katika mstari ama katika hali ambayo inaweza kuwafanya kupata virusi vya COVID-19?
Mambo ambayo tumefanya, kwanza kulikuwa na training nzuri sana kwa wale maafisa walio hapo ambao wako frontline katika kesi kama hizo. Kwa hivyo wamekuwa trained, wanajua how to handle. Kwa hivyo kwa hali ya usafi physical, kunawa mikono na nini, unaona ukitembea kila mahali, kila afisa wa polisi yuko na mask na amepatiwa assistance ya vitu za physical na kunawa mikono na sanitizers na kadhalika. Kwa hivyo tunajua kwamba hiyo na tunashukuru sana wale wametusaidia. Kuna different organizations wale wamekuja wakatusaidia, wametupatia masks na tumedistribute masks kwa kila afisa. Lakini ya muhimu ni maofisa pia kujua the guidelines, the general government guidelines.
vile kukuhandle wewe wakati wa tuseme kama wakati wa curfew na kadhalika. Siku ya kwanza ya kuimplement curfew, unajua kulikuwa na vitu watu hawakufurahia na kadhalika, lakini mambo mengi sana sasa imesharekebishwa. Kwa hivyo ukiangalia the way ofisa wana handle wananchi, nafikiria ni hali ya juu and precautions zote zimechukuliwa ili kuzuia kuenea ya corona.
Naam, asante. Halafu kisha kuna hili swala, kuna madai kwamba janga la COVID-19 huenda taifa likakumbana nalo kwa muda. Tukizingatia kwamba taifa linapozidi tunashuhudia kwamba kuna maambukizi zaidi ya virusi vya COVID-19 na maafisa wa polisi kuwa mstari wa mbele katika kupigana na janga hili wako katika hatari ya aina fulani kupata hivi virusi. Je, idara ya polisi ina maafisa wa kutosha iwapo watahitajika zaidi kupigana na janga hili, ikidaiwa kwamba idara hiyo haijawaajiri maafisa zaidi katika siku za hivi karibuni?
Kwanza kabisa ni muhimu kusisitiza kwamba sio maafisa wa polisi ndio wako kwa frontline katika hii kupigana na kwa sababu kuna madaktari, manurses na afisa wa polisi basi wanakuja hapo kuhakikisha kwamba zile ma guidelines basi zimetiliwa na ku enforce zile regulations za serikali.
Kwa njia moja tu. Naam.
Maafisa wa polisi pia ni binadamu kama wananchi wengine, au pia ni wananchi kama wengine. Kwa hivyo yale mikakati ambayo ina apply kwa wale wananchi wengine vile vile zita apply kwa maafisa wa polisi. Na ni kazi kama kawaida, ni ile tu kazi imekuwa unique. Kwa hivyo sio kazi ya kusema kwa sababu ya corona, kwa hivyo inapaswa tuzidishe maafisa wa polisi na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ni kazi kama kawaida, ni ile wananchi wanaambiwa tafadhalini tii sheria kama vile government imepatiana directives. Kwa hivyo hii haijafika kiwango ya kusema kwamba tuzidishe nambari ya maafisa wa polisi ili kuweza ku nini na hali ya corona.
Naam. Tunazungumzia tu iwapo watahitajika, lakini tumeweza kukuelewa kufikia hapo mtazamaji. Pia ningependa tu kukuuliza tu, tunakumbuka kwamba ama tunafahamu maafisa wa polisi wamekuwa katika tena mstari wa mbele kwa njia moja ama nyingine, kando tu na maafisa wa idara ya afya. Tunapohusiana ama tunapoona kisa cha mtu ambaye amefariki mahali fulani, unapata kwamba maafisa wa polisi sharti kwanza wafike pale na ndiposa waweze kudhibitisha kama kweli alifariki kwa njia gani ama nyingine. Katika hali kama hiyo, mnawapatia mafunzo gani kuhakikisha kwamba pengine wamejikinga kwa njia moja ama nyingine, wao pamoja na familia zao?
Polisi, maafisa wa polisi pia wanapata zale training kama tu wale medical officers. Unapata kwamba kwa sababu wako pale mbele au pia inabidi pia wavae mavazi rasmi ya tu, wakati wa madaktari na manurses pia wanavaa hivyo, pia polisi pia ni hivyo hivyo. Lakini kitu ya muhimu kwa maafisa wa polisi ni kuhakikisha public safety, ili watu wasije kuzuia watu wasiambukizwe zaidi kuja na emotion. Kwa hivyo polisi atakuwa anafanya kazi yake ya kawaida ya ku crowd control, public safety, lakini wamepelekwa katika zile training wale ofisa ambao wako hapo mbele wamepelekwa training kuhakikisha kwamba ukiona wakifanya kazi ama katika incident kama hiyo, utaona kwamba wako pamoja na wale madaktari na manurses na vile vile wamevalishwa mavazi rasmi.
Naam, halafu kisha tumeshuhudia masuala ya maafisa wa polisi wanao katika kutekeleza zile amri ambazo zimewekwa na serikali wanaenda kupita kiasi. Unapata kwamba amenipata sina maski, ama pengine nimekutana na rafiki yangu tunatembea hivi hivi kwa karibu. Unapata kwamba sheria inatekelezwa zaidi ya kuwa sheria. Unachukulia vipi hali hiyo?
Hapo nitazungumzia kama mwananchi wa kawaida kwa sababu hali ya operation za polisi ni basi ni maafisa wa polisi wanajibu swali kama hiyo, lakini ukiangalia kusema ukweli kwamba polisi katika hii nchi wamejaribu sana kutumia hawaja pitisha nguvu zaidi, lakini iwapo kukitokea kisa kama hii ambapo kuna askari labda ama amepitisha, basi hiyo ni a totally different process. Hiyo ni Process tofauti, basi pale Inspector General ataweza kuangalia hiyo kesi na kuangalia imepita au la, ama kwa sababu wananchi kwa kawaida ama watu binadamu kwa kawaida wapendi kuwekwa katika ile order, na kazi muhimu ya polisi ni ku maintain law and order katika society. Kwa hivyo kama kuna law and order, kama hiyo order inakuwa kidogo, polisi lazima aje pale afanye kazi ipasavyo. Kwa hivyo kutumia nguvu ziada au kidogo, au kuna maadili, kuna zile procedures za askari ambazo tunahakikisha kwamba wanafuatilia.
Naam. Taifa linapozidi kupigana na janga la COVID-19, inafahamika kwamba kwa kiasi kikubwa uchumi utakuwa ukidorora, na hivyo basi inamaanisha kwamba nafasi za kazi kwa kiasi kikubwa zitazidi kuwa finyu, na watu kwa njia moja ama nyingine, kuna watu ambao watapoteza kazi. Tunaposonga mbele, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hali hii na tunaweza kumudu vipi kama taifa?
Ya, hiyo ni swali la muhimu sana kwa sababu ukiangalia sasa economy globally katika dunia mzima imeenda chini, lakini tunaweza ni funzo, janga la corona imetuletea funzo kubwa kwamba sasa hivi katika Institute ya Human Resource Management tumefanya analysis tukaona kwamba idadi ya wafanyikazi katika makampuni kadha wa kadha inaweza punguzwa na wafanye na wapate the same same results na watu wachache zaidi. Ukiangalia jana ukisoma nini inafanyika China kwamba economy ilikuwa imerudi chini mpaka negative by 6.8%. Sasa tena imeanza kupanda juu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wameweka mikakati ya for example kutumia teknolojia. Cha pili ni kwamba kama serikali inapatia watu, inatengeneza program tofauti na zile za kawaida ya especially self employment. Wale walioachishwa kazi, unaona kwamba wengine kama tuseme hapa katika kwa industry ya media, wengi wameachishwa kazi, majina makubwa makubwa, watafanya vipi? Labda hawezi tena kurudi kuajiriwa. Sasa watu wanaanza mikakati ya kuanza their own entrepreneurs program. Unaanza radio station yako, TV station yako, ama sasa unakuwa na clientele wako na wale watakusaidia ku maintain your status na ku maintain your income. Kwa hivyo kutakuwa na alternatives nyingi zaidi za individuals. Kitu muhimu sasa ni kusisitiza vitu viwili. Moja ni zile inaitwa small and medium and small enterprises ziwe facilitated na hiyo industry grow, na ya pili ni kuhusu TVET, yani training on vocational educational training. Hiyo nafikiria ni muhimu sana kwa sababu watu wengi wataenda kwa vitu za ufundi na kadhalika na kupatiana services, specialized services ya kibinafsi, individual specialized services. Kwa hivyo economy itarudi, hakuna shaka kwamba tutarudi, lakini mambo haitakuwa kama kawaida. Kwa hivyo ile fikra tulikuwa nayo hapo awali ya kwamba kazi ni lazima kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11 na lazima uwe katika zile sera formal wear, hiyo ndio kazi. Itabadilisha kwamba tutazidi kubadilisha akili ya watu kwamba a lot of people lazima watarudi kwa self employment.
Naam. Asante mtazamaji, umemsikia hapo Joe Onyango ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya idara inayoshughulikia masuala ya wafanyikazi nchini akisema kwamba kuna mbinu tofauti tofauti ambazo wafanyikazi na wale waajiri wanaweza kuwafikiana kabla ya kufikia mahali ambapo watu wanaachishwa kazi nchini. Ametupa kauli mbalimbali na haswa kuhusiana na jinsi ya kujikinga na janga la COVID-19 tukiwa wafanyikazi. Basi mtazamaji, kufikia hapo mie nakomea hapo, atakutana tena siku ijayo, siku nyingine. Mtazamaji, mimi naitwa Gladys Mungai, nimekuwa nikimshikia zamu mwenzangu Nancy Okware, mtakuwa unakutana naye juma lijalo. Kuwa na siku njema.
Asante.